Alexander TV for professional update.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa professional interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na director Zege behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na bonge moja la PISI KALI. Kama unavyomuona hapa, kuna Peace na kuna PISI KALI. So leo tutapiga story na PISI KALI, atajitambulisha kwa majina yake ili uweze kumfahamu. Inakuwaje?
Poa.
Uko freshi?
Poa.
Sauti fulani nyororo hivi. Kwa majina unaitwa nani?
Mwangaza Juma.
Mwangaza Juma. Sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka 20.
20. Ulizaliwa 2000 na ngapi?
2003.
Na tatu. Okay, tumekuona kwanza umependeza sana. Hongera.
Asante.
Hivi gharama yako ya nywele waga inachukua kama shilingi ngapi hivi?
Nywele gharama yangu inachukua, yani nywele tu kabla ya kusukwa, gharama inachukua shilingi kama vile 100,000.
Yeah. 100,000. Kwa upande wa mafuta vipi?
Mafuta 70,000.
70,000. Ah, una gharama kubwa.
Kubwa sana.
Sio ya kawaida hiyo. Oh yeah. Sawa. Pia nimeona umetokelezea, umewaka kinoma. Bei yako ya mwisho kuchukua nguo waga shilingi ngapi?
80,000.
80.
Eh.
Lakini kwa nywele hapo unawekea maanani inafika 100,000.
100,000.
Wow. Hongera sana.
Asante.
Hivi unajishughulisha na nini?
Vitu vingi tu,
Okay. Kama nini?
uigizaji
Oh yeah.
na harakati zingine tofauti.
Na harakati zingine tofauti.
Eh.
Kwa hiyo uigizaji unakuingizia pesa nyingi sana.
Kawaida.
Kawaida. Kwa sababu watu wanasemaga kuwa muonekano unategemeana na kipato ambacho kinaingia. So kwa upande wako muonekano ni wa malaki. Alafu hapo pesa zinazoingia kama shingapi hivi? Kwa mwezi mmoja waga una uwezo wa kuingiza shingapi?
500,000.
500,000. Kwa mwezi mmoja. Kwa kazi ya uigizaji.
Eh.
Da, I say, wewe unaweza ukaonekana kwenye movie gani ambayo labda mtazamaji akataka kukuona?
Ndo alamu. Yaani kuna movie zingine tofauti tofauti nimesahau hata majina.
Oh yeah. Bukumba. Bukumba Bulumba.
Bulumba.
Bulumba. Kote ushawahi kuonekana huko.
Eh.
Oh yeah. E bana, kama kawa tunapiga story na PISI KALI anakuambia kuwa anaitwa Mwangaza Juma, au sio? So leo ma story kibao na PISI KALI. Kikubwa tu stick around. Fanya kama unakaa hapo hapo kwa ajili ya kufahamu mambo mengi ya msingi kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Hivi kwa upande wako maisha ya kielimu umejaribu kupitia school?
Eh.
Umebukua daftari kidogo?
Eh.
Umehaso na shule? Yeah, labda kuna watu ambao wanakufuatilia wangependelea kidogo kujua historia kidogo fupi ya maisha yako. Unaweza kuwaambiaje?
Historia ya maisha yangu
Yeah.
kuna muda inahuzunisha.
Oh yeah.
Kama kuhusu upande wangu mimi
Yeah.
nishapitia vitu vingi sana.
Okay. Yeah.
Sababu cha kwanza mimi nishazaa, niliwahi kuolewa nikazaa. Baada hapo nikaja nyumbani, mambo mengi mengi mengi.
Okay.
Nikaingizana kwenye mambo kama mambo ya kuigiza. Baada ya hapo mwisho wa siku nikadumbukia pabaya.
Yeah. Okay.
Nilipodumbukia hapo pabaya,
Yeah.
sijui hata nipataje.
Yeah, taja unaweza ukawa unaipatia ushirikiano pia Mike.
Hadi kipindi hichi kuna watu wanatumia picha yangu, yani wanatumia sura yangu kwa sababu ya udhaifu wangu.
Okay.
Akaunti zinazidi kuwa nyingi, Facebook zinazidi kuwa nyingi, yani wanazidi kutapeli watu wengi mtandaoni. Mwisho wa siku kesi zinazidi kunifuata mimi.
Okay.
Mambo kama haya.
Da.
Yani kesi zinazidi kuwa kubwa sana, hadi kuna muda napelekwa kwenye kituo cha polisi, simu yangu nakaguliwa.
Yeah.
Yani mambo mengine yanahuzunisha.
Oh yeah.
Hadi kuna muda naitwa tapeli. Nishai kupostiwa, naambia huyu dada tapeli, atakayemuona huyu dada zawadi yake.
Tapeli sana. Oh yeah.
Ananitapeli sijui milioni ngapi, milioni ngapi, nitapeli. So mimi sijawahi kutapeli, mimi sijafunzwa hivyo, sijalewa mazingira kama hayo.
Yeah.
Hata kama binadamu wana madhaifu yake, ila mimi sijafunzwa mambo kama hayo.
Yeah.
Oh yeah. Lakini unavyozungumza kuwa watu wanatumia jina lako ili kujiingizia kipato, wewe unafikiri kwa nini wanafanya kitu kama na hicho?
Kwa nini wanafanya kitu kama hicho?
Yeah.
Kitu cha kwanza wanaingia kwenye udhaifu wangu.
Udhaifu wako ni upi?
Udhaifu wangu ni huu. Mimi
Yeah. Yeah.
yaani mimi nishakuwa na mchumba Ulaya.
Okay.
Siku unajua wachumba Ulaya mambo yanakuwa mengi.
Yeah.
Kama vile mme mke. Mwisho wa siku akaja akaniweka utandawazi. Yaani kuna video zangu fulani akachukua kazi post.
Aha.
Baada ya hapo ndio
Video ambazo sio za mazingira mazuri. Okay.
watu ndo wakawa wanachukua zile video zangu, ndo kasa mchezo wao wa kuchezea ili kupata kipato chao cha hela.
Okay. Okay.
Yaani mfano akiingiza picha yangu pale ana chat Mwangaza, yani akaunti nyingi sana. Kuna Mwangaza, kuna moja inaitwa Mwajuma Ana, so mimi, Sifa kama Sifa nani, so mimi. Hasa sasa Mwajuma Ana ndo anakula watu hela sana tena sana.
Mwajuma anapakua hela ile noma.
Yaani anatapeli watu sana.
Da.
Na ndo nishapata kesi zake sana tena sana. Mimi nachoshangaa sana watu wa Ulaya. Unamtumia mtu hela, hujaongea naye video call, unachukua tu mtu unamtumia hela, uaminifu gani? Usitumie ndugu yako, unakuja unamtumia mtu sababu tu ni mtu tu kupita njia.
Oh yeah.
Umjui, hujui nyumbani kwao.
Yeah.
Yaani sababu tu mnachati naye. Kuna muda mwingine watu wanachati na mizimu kwenye simu bila kutambua.
Mashallah. Ya, wewe unafikiri kuwa unatumia huo udhaifu wako, lakini kuna watu labda wakajiuliza, je, uzuri wako au urembo wako unaweza ukawa sababu ya wao labda kutumia picha yako kuwatapeli watu?
Inawezekana.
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 Oh yeah.
Ila kikubwa zaidi sana ni hicho, sababu kuna watu wengine kama vile mafala. Unaweza ukimtumia mtu hivyo anaona hapa mimi nimeweza, acha nimtumie, yani namtumia hela chochote anachotaka. Kuna wengine sio hata hivyo, wengine tu anatuma kwa uaminifu. Yaani huyo najua huyo kama vile mtu ananifahamu. Yaani mimi nikitoka kidogo, mfano nipo nimeenda da.
Okay. Yeah.
Yaani hivi anapiga simu kama anachati naye anapiga simu hivi, nipo da nitumie hela, na wao akili ndio hivyo, kama hela zingine wanalalia huko sijui, wanachukua hela huko wanatuma. Mwisho wa siku kesi zinanifuata mimi, hajawahi kuongea na mimi, wanakuja wanasema ni wewe, ni wewe.
Yeah.
Mimi siwezi nikakataa, sababu nitasema picha kweli ni ya kwangu, ila unayechati naye sio mimi.
Yeah. Okay. Lakini wewe una mahabuba wako Marekani au miji ya watu huko?
Mimi sina mchumba.
Hauna mchumba? Hauna mchumba mambele
Sina mchumba yote yule.
yeyote ule? Kwao hauna mchumba?
Sina mchumba, nipo nipo.
Upo upo. Okay, lakini kwa nini uishi hivyo kwanza? Tujue kwanza.
Ni mambo mengi.
Ni mambo mengi. Yapi?
Yaani tu mimi sijataka.
Haujataka. Okay.
Kuna watu wengine wanakuja tu wanakuchezea, wanakujazia tu stress kwenye moyo. Bora tu mtu anaamua nikae zangu hivi hivi kama nyingine.
Kama ulivyo. Okay. Lakini vijana wa Marekani unafikiri ni nini ambacho unaweza ukawashauri wao kama wao?
Mimi naweza nikashauri kitu kimoja.
Yeah.
Wasio watu wa kutumiana hela kabla hujaongea na mtu. Yaani mimi kitu nachowashangaa, mnachukua tu mnatuma hela, au mtu mwenyewe hujaongea naye, yani hujaongea. Mara nyingi wananiambia eti mimi nimeongea na wewe video umesema hapo kwenye giza, mimi Mwangaza.
Yeah.
Mimi sijawahi kuingia kwenye giza kuongea na mtu video call. Eti unaingia kwenye giza unajificha, mimi sijawahi kujificha sura.
Yeah. Wewe mwenyewe una rangi.
Sura yangu hii ngumu, eh? Sijawahi kujificha.
Oh yeah.
Eti mara najificha, ndo maana mambo mengi mimi sijawahi kujificha, au ni matapeli tu ndo wanatumia hivyo sura yangu kutapeli watu mtandaoni.
Oh yeah. Lakini vijana wa Marekani tuzungumzie kwanza labda haya mahusiano ya mahabuba yuko Marekani, mwingine yuko huku Afrika. Unafikiri hayo yana hatima gani?
Yaani hayo kama hichi kilichonikuta mimi.
Yeah.
Ndio kinachokuta watu wengi na ndio kinachozidi kuendelea.
Kipi? Oh yeah. Kile labda cha kuomba picha na nini?
Hivyo hivyo tu. Yaani akikuomba picha mwisho wa siku anakuja kusikia, nimesikia Mwangaza umeshapata mchumba.
Yeah.
Yaani mara nimesikia wewe hela zangu na kutumia hela,
Unalewa.
unaonga mwanaume mwingine. Kama mimi siwezi nikamuonga mwanaume hela. Eti mara mimi nakutumia hela unaonga mwanaume mwingine. Visa inazidi kuwa. Na ikiwa mwanaume amnazo, anafanya anavyojua. Mambo yanatokea kama haya.
Oh yeah.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukawashauri nini mabimdada wenzako?
Yani tufunguke akili, kama mimi nishapata funzo.
Yeah.
Wengine kama hivyo.
Okay. Wengine vipi?
Yani wengine wazidi kufunguka akili. Wanaume wa Ulaya sio, yani mwanaume wa Ulaya yote yule akikwambia nakupenda, mwambie kama unanipenda, ongea na mamangu, ongea na babangu, ajulikane nyumbani kwenu. Wasio wanaume wako kwenye simu, baby vipi, safi, sababu hela tu, hela zinatuingiza pabaya.
Wa makopa kopa wale. Ukimtumia emoji anatuma pesa. Ukimtumia kikopa chekundu anatuma pesa.
Yani wao ni hela tu ndo zinavyoongea kwao.
Lakini waga wanafaidisha kidogo mabimdada huko eh?
Wanafaidisha, ila mwisho wa siku inakuja kwa hasara.
Okay. Kwa hiyo inakuja kuponza.
Inakuja kuponza.
Oh yeah.
Yani wanaga upendo wa kweli.
Okay. Lakini nafikiri ni faida zipi za kudeti na mwanaume ambaye yuko Marekani?
Mwanaume ambapo Marekani, ukiwa mtu mwenye akili timamu kichwani mwako na ukiwa una yani kuna watu wengi unaweza ukatumia hizo hela na usijue kuzitumia. Lakini ukiwa na akili ya kutumia hela vizuri unaweza ukafaidika vitu vingi.
Okay.
Kuna mara unaweza ukanunua hata boda, ukanunua vitu vingi tu vya nyumbani kwenu, ukafaidisha hata nyumbani kwenu. Lakini ukiwa nimetumiwa hela mimi leo nguo, nimetumiwa hela hivi 100,000, 70,000.
Nywele 100,000. Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni hatari hapo.
Ni hatari kubwa sana.
Okay. Lakini mwisho wa siku haiponzi.
Haiponzi, ninaponza.
Okay. Kwa Marekani kuna waelewa na ambao sio waelewa.
Ila waelewa ni wadogo sana.
Wadogo sana. Da. Lakini waga wao pia wanafaidi nini unavyodadisi wewe endapo anadeti na mwanaume na mwanamke ambaye yuko Afrika? Yeye kama mwanaume ambaye anapatikana Marekani, anapatikana Australia, Canada, Sweden na kwingineko, labda yeye anafaidi nini hasa kwa upande wa mwanaume ambaye anadeti?
Yaani kwa upande wa mwanaume, sijui kama mwanaume anafaidi nini. Mwanaume anachofaidi yeye ni akwambia baby mimi nataka hichi ni tu. Yaani mwanaume wa Ulaya tu anachofaidi kwa mwanamke wa huku ni video tu.
Video.
Basi ana Hiyo ndio faida yao.
Kwa ni faida hiyo.
Yaani baada ya hapo na akiona faida kubwa, sijui kama wakiposti huwa wanapokea mahela sana, huwa kama huko kwao wanapandisha cheo sana. Yaani faida mbili.
Okay.
Yaani ukimtumia na anaposti huko anapandishwa, anapata cheo.
Oh, yeah.
Anakuwa waziri, kama alikuwa mbunge anakuwa waziri.
Lakini huku wewe unapiga mihela. Au sio?
Kawaida.
Kawaida. Kwa hiyo yeye anafaidika zile emoji, kopa kopa nini, alafu pia na picha.
Na picha.
Na kuweka kwenye status.
Status.
Eti baby wangu huyu.
Na sio wote.
Na sio wote. Wengine wanabakilia inbox tu.
Inbox.
Da, lakini wewe uliwahi kutokea ukamposti mtu wako kipindi cha zamani?
Yaani mimi sijawahi kumposti mchumba yote yule.
Hujawahi?
Sijawahi.
Yeah, okay.
Sijawahi kumposti mwanaume yote. Yaani nikiposti mwanaume kwenye status yangu. Yaani wewe akwe mfano besti tunafahamiana naye. Yaani mimi marafiki yangu wengi huwa sana ni wanaume. Tunafahamiana naye, lakini mchumba ule mfano mtu ananitaka mimi au tunatakana. Siwezi nikamposti.
Okay. Labda kwa upande wa Mwangaza, hivi kwa wanaume, bora wewe kumpenda mwanaume sana au mwanaume kukupenda sana?
Kama mimi upande wangu mimi. Yaani mimi sema kweli msipa wa kupenda mimi ushaganipotea.
Okay.
Ushaganipotea kweli.
Okay. Lakini kipindi cha zamani bora wewe upende sana au yeye akupende sana?
Yaani kipindi cha zamani mimi ndio nilikuwa napenda mwanaume sana.
Sana.
Tena sana. Najikuta mwanaume mwenyewe anijali. Yaani mimi mara nyingi mimi ndo nampigia pigia simu, nampigia simu, namwandikia SMS. Nikaja kuona ni kujitesa bure.
Okay. Labda kwa upande kabisa wa zamani, kipindi cha zamani, mwanaume anapokutokea, kitu cha kwanza ambacho ulikuwa unadili nacho ni nini?
Upendo wa kweli.
Upendo wa kweli. Unaujuaje?
Mwanaume mwenye upendo wa kweli huwa anajulikana tu. Hata mwanamke mwenye upendo wa kweli huwa anajulikana tu kwa vitendo.
Okay. Kwa ile mara ya kwanza kabisa anakuja mnakutana, eh? Nini na nini? Kwa mara ya kwanza kabisa unatambua upendo wa kweli?
Mara ya kwanza.
Au unafanyaje, unadili na nini wewe?
Mara ya kwanza sio kutambua upendo wa kweli. Utaona tu kawaida kama wanaume wengine, ila kadri ya siku zinavyokwenda ndio jinsi utakavyomuona huyu mwanaume huyu ni wale wale. Au huyu hapa kweli ana malengo na mimi.
Oh, yeah.
Kwa ni mtu wa aina gani au mwanaume wa aina gani ambaye wewe hauwezi ukampa hata muda wako wa kusimama naye barabarani?
Yaani mimi sitaki mwanaume mvuta bangi, mvuta pombe, mnywa pombe.
Mnywa pombe?
Yaani mvuta bangi, mnywa pombe, sigara. Yaani mwanaume asiyojituma. Wanaume kama hao mimi siwatakaji.
Okay.
Na mwanaume ambao mfano tumezidiana, mfano amenizidi miaka 3, miaka 2. Mimi siwezi nikatongoza naye.
Kwa nini?
Yaani nakuja najiona akili yake na ya kwangu bado yote ipo sawa sawa.
Okay. Kwa bora mingapi?
Yaani kama miaka 3, 4, 5, mwisho 5.
10 vipi? Hauwezi ukaenda naye?
Yaani washakuwa babu.
Ni babu. Oh yeah. E bana, kama kawa tunapiga story na Bimdada Amazing kama unavyomuona, pisi pisi kali. Tunazungumzia mambo kadha wa kadha ya maisha hapa na pale, mahusiano na kadhalika. So right now tunataka tuzungumzie issue ya mwisho. Kwanza umetuambia kuwa wewe ni mwigizaji. Endapo katika maisha yako kwanza ya uigizaji, wewe umejibezi upande gani? Waga unaigiza scene za aina gani hasa?
Za mapenzi.
Za mapenzi. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye ni romantic sana.
Yaani ndio sina ambayo mimi nazoeza sana.
Za mapenzi. Kwa hiyo wewe kupenda au kutendwa?
Yaani tupendane.
Mpendane.
Yaani mfano zile sini za kukomoana, mfano mtu na mke wake, sasa mimi niingie kwenye nafasi ile kama wewe unakuja kukomoa. Ndio sina ambayo mimi naziweza sana.
Kwa pale wakuja kuchukua mume wa mtu. Da, hiyo hapo waga na kutokea hata katika maisha ya kawaida.
Sio kunitokea, huwa tu mimi naambiwaga eti mara mimi ni yani mimi ni mnafiki, mara nachukua waume wa watu. Ila mimi hicho kitu mimi sijawahi kukifanya.
Hauwezi ukafanya.
Ni kwenye picha tu, ila live live mimi siwezi. Sababu mimi kwanza naogopa sana mume wa mtu.
Unaogopa sana? Kwa nini?
Naogopa mume wa mtu, vitisho sana. Mimi ni mtu ambaye siwezi kuongea sana.
Okay.
Mfano mimi nimetongozwa na mume wa mtu, mke wake akija kujua.
Yeah.
Akiniletea, yani akija tu mfano aje kunichamba. Hapo hapo mimi na mume wake mawasiliano yameisha.
Oh yeah. Lakini ishawahi kutokea kwako mume wa mtu kutokea kwambia Mwangaza, I love you, anakuja na Vingereza vingi sana?
Ipo.
Ipo sana. Ishatokea sana.
Sana.
Hivi kwa siku moja ukitembea barabarani, ukikadiria labda umetoka mwenyewe hivi bila rafiki yako bila yeyote kabisa, unatoka. Ukitoka kwa mfano hapa mpaka maeneo fulani pale ya kijiji jirani, waga unakadiria kusimamishwa na wanaume wangapi?
Kama watano.
Kama wangapi?
Watano.
Watano. Kwa uwezo ukatoka muda mrefu ukatembea sehemu ndefu bila kusimamishwa.
Yaani kuna muda mimi mwenyewe najisikia aibu.
Wanakuwa wengi sana.
Najisikia aibu. Nakuja kuona ni kama vile malaya.
Kwa wewe mzuri au wewe wa kawaida?
Wa kawaida.
Lakini watisha sana.
Kawaida.
Sawa, labda kuna watu ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV. Kwanza tuzungumzie issue ya watu kuposti au kutumia jina lako kwa ajili ya kujifaidisha wenyewe. Unaweza ukawaambia nini watu wa namna hiyo?
Yaani mimi ninachoweza kuwaambia. Yaani hao watu mimi najua ni wako kwetu.
Okay.
La tabia kama hiyo mimi sitaki waendelee nayo. Sawa, ni vitu Wasichana pamoja na wavulana.
Ni wasichana hao. Kwa kijana kama vile mvulana anapiga simu, jambo, na mwanaume wa Marekani anatuma pesa.
Yaani kuna muda hizi simu zina mambo mengi.
Yeah.
Kuna muda mtu anaweza akachukua simu akaiseti, sauti ya kike inakuja. Na akitaka video call anamuita binti, wanaongea mambo yanaisha.
Yeah. Okay.
Mambo kama hayo.
Lakini unavyokadiria ni wanaume sana au wanawake sana?
Ila mimi nachoona hichi, yani wanaume wananikomoa.
Okay.
Wananikomoa. Sababu kama nilivyoambiwa na mkaka fulani FB. Huyo ni mkaka wa Ulaya. Akaniambia eti niwahi kuchati na mmoja mdada huyo alioniambia kupitia sura yako, akasema sababu huyo mkaka alimchimba sana. Akamwambia nimeamua tu kumkomoa Mwangaza. Yaani nafanyia hivi kumkomoa. Kama sijui alinitongoza mimi nikamkataa.
Yeah.
Ndo akaenda nikomoe kupitia njia hiyo. Ila so sitakataa sana.
Unawakataa sana hao. Okay. Okay, neno la mwisho kwa watazamaji wako, chochote ambacho unaweza kuzungumza tu, labda kushare nao.
Yaani wasisahau kusubscribe, comment na kulike.
Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na director Zege behind the camera. Kwa siku ya leo tulipiga story Na Mwangaza Juma, moja kati ya mapiskali ambao tuko nao hapa Mahome, au sio bana? So kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na marafiki zako kupitia mitandao ya kijamii. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.